Mashabiki wa Simba hivi sasa hawana cha kusema zaidi ya kufarijiwa na maneno ya afisa habari wao. Hapa namzungumzia Ahmed Ally. Hivyo tutakwenda kufahamu afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally amesema nini baada ya klabu ya Simba kuweza kucharazwa mabao 5-1. Hivyo tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Afisa habari wa klabu ya Simba baada ya Simba kuweza kupotea kwa mabao 5-1 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ameweza kuandika maneno haya katika ukurasa wake wa Instagram, mimi na yanukuu: leo tumezidiwa na mpinzani wetu na hatimaye tumeadhibiwa. Hakuna unachoweza kusema zaidi kukiri udhaifu kwa upande wetu. Hili limepita japo linaumiza na haliwezi kufutika katika mioyo yetu, lakini muhimu ni kuganga yajayo. Tusipoteze focus. Mbele yetu tuna mechi nyingi za kupigania malengo yetu. Tumepoteza mechi moja, bado tuna mechi zingine mbele za kupigania malengo yetu. Mwisho wa kunukuu maneno ya afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally akiweza kusema ya kwamba leo wameweza kuzidiwa ubora na wapinzani wao na wameweza kufanya makosa na wakaweza kuadhibiwa kwa idadi kubwa hiyo ya mabao 5-1. Hivyo klabu pamoja na mashabiki hawatakiwi kuweza kupoteza focus kuelekea malengo ya msimu huu, na kama ambavyo nafahamu kwamba malengo ya timu zote mbili ni kuweza kutoa ubingwa, hivyo malengo ya Simba ni kutoa ubingwa wa NBC Premier League. Hivyo Ahmed Ally ameweza kuwafariji mashabiki wa klabu ya Simba baada ya kuweza kugaragazwa mabao 5-1 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Yapi ni maoni yako? Niandikie hapo katika sehemu ya comments.